Jaji Mkuu Willy Mutunga ametoa tahadhari kuwa iwapo serikali na mashirika ya kijamii hayataingilia kati matukio ya hivi majuzi kuhusu joto la kisiasa na matamshi ya chuki yanayoenezwa, huenda taifa hili likajipata katika matukio ya mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Akiongea katika hafla ya uzinduzi wa kampeni ya kuboresha demokrasia nchini, Mutunga ameelezea masikitiko yake kuhusu jinsi zeze na mirindimo ya kisiasa inavyochezwa au kuchukua mkondo usiofaa. Aidha, rais huyo wa mahakama ya juu anahofu kuwa huenda kauli za chuki zinazoelekezwa zinatumbukiza taifa hili kwa ile taswira ya mwaka 2007-2008.
Our elites do not seem to have a consensus on what it is in the national interest and how to build our nation and state under the 2010 Constitution. And as we approach the elections, the drums of possible violence are being heard by all of us. And if you haven't heard them, then you don't know anything about this country.
Ni mienendo ya wanasiasa hasa katika siku za hivi majuzi kuropokwa visivyo, ambapo matamshi ya chuki yanaonekana kuchochea Wakenya kuwagawanya katika misingi ya kikabila ikitolewa.
Ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
Hapa Gatoro nyinyi ni militia yangu, mimi sitaki ujinga, nimewapatia mapanga.
We have not been able to sustain strong social movements because we lack passion, drive, are divided by our ethnicity, religion, race, region, gender, generation, and various layers of our membership in the middle class.
Kwa kufanikisha hilo, jumla ya mashirika 11 ya kijamii pamoja na Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini yametwikwa jukumu la kueneza kampeni hiyo hadi mwaka 2017 kwa udhamini wa ubalozi wa Uswizi nchini Kenya.
That the 12 or 11 organizations that have been brought together under this program constitute themselves into a social movement.
Zaidi ya Wakenya 1200 walipoteza maisha yao huku 600,000 wengine kuachwa bila makao wakati machafuko ya mwaka 2008, na hadi sasa serikali bado haijajishughulisha na swala la wakimbizi wa humu nchini licha ya wao kudai hivyo. Francis Mtalaki, KTN Leo.